Ambaye ametuandalia yanayojiri magatuzini hii leo. Hebu tazama.
Washikadau wa elimu katika kaunti ya Embu walioambatana pamoja na mwakilishi wa kike wa Embu Njoki Njeru wametoa ombi kwa jamii kuwasaidia wanafunzi waliofuzu mitihani ila wanatoka katika familia zisizojiweza, huku wakitilia mkazo kumwinua mtoto wa kiume.
Aki announce the best students 1, 2, 3 and 4 or even number 5, and I was listening and I hardly listen a boy child, meaning we have a challenge. Na najua women rep hapa amekuwa akitetea vijana. Nilikuwa tu na keti nasema hawa vijana wako wapi?
Hapo kwa teen mothers, wale wamama ambao walipata watoto wakiwa secondary school na wakuweza kufanya mtihani wa kidato cha nne, ninawasaidia kurudi shule, lakini isiwe tu ni sababu ingine ya wengine kwenda kupata mimba ndio niwarudishe shule.
Naibu Chansela wa Chuo Kikuu cha Embu Profesa Daniel Mugendi amewataka washikadau kuweka juhudi zaidi katika kuwakuza vijana ili kuhakikisha wanamaliza safari ya elimu kupitia taasisi za masomo ya juu.
But I think what there is is the pupils need to be encouraged, like I have done this morning, to encourage them to work hard. And then when they also go to schools, many schools have very robust arrangements where we have departments that take care of that, the guidance and the counseling, mentoring processes, mentoring, peer mentoring, and that really is helping.
Katika eneo la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, maskwota walishiriki maandamano ya amani ili kushinikiza serikali kudurusu ugawaji wa ardhi wa mwaka 2016 katika mpango wa makazi wenye utata wa Mwea kufuatia uvumi kuwa Wizara ya Ardhi ilikuwa imeanza kupeana hati miliki kabla ya utata wa zamani kutatuliwa na hivyo kuhofia kufurushwa kutoka mahali wanapopajua kama nyumbani kwao kwa miaka mingi.
Mwea Settlement Scheme tuko hapo, tutazaa sana na tutaishi hapo milele daima. Hiyo ya kwanza.
Hii shamba ya Mwea ukiangalia imefanyiwa maendeleo na watu wanajulikana na serikali wameishi. Sababu ukienda utapata mashule, iko polling station, iko maasista chief. Kwa hivyo serikali inajua huko kunaishi watu.
Mimi nitaenda wapi kama mwananchi wa Kenya? Tunaomba president wetu Ruto. Tumesikia amesema mambo ya siasa atamaliza. Hii mambo inaendelea hii kaunti yetu, asaidie wakubwa wetu ili wawe na amani na watu wao mahali wanaishi.
The local leadership is ready and we shall be able to solve this problem even in a record 2 months. The only issue is we keep off the interest of whoever it is and take the interest of the common mwananchi that is living there. We shall continue developing.
Tutakaa chini tujaribu kuangalia hiyo kitabu na tuone the necessary agencies, zile ofisi tunafaa kupeleka hizi barua, tunafaa kupeleka your complaints ndio mpate suluhisho. Na ndio kila mtu asikie ako nyumbani na ako Kenya na yeye ni Mkenya imara. Tuko pamoja.
Na katika eneo la Baolala, Malindi, kaunti ya Kilifi, wakazi pia walifanya maandamano ya amani wakifunga barabara ya Malindi kuelekea Sala kufuatia ukosefu wa umeme tangu tarehe 17 Disemba mwaka jana kutokana na kuharibika kwa transformer.
Na tokea tarehe 17 mwezi wa 12 mpaka sasa tumekuwa hatuna umeme katika hili eneo.
Wakazi hawa Baolala wanataka hatua kuchukuliwa na kampuni ya usambazaji ya umeme maarufu KPLC kuhakikisha umeme umerejeshwa ipasavyo. Theo Macharia, KUTV.